Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kwa hiyo Muislamu wa kweli ni yule atakayeamini maisha haya kwamba yapo maisha baada ya kufa. Maisha kwa mwanadamu yako takriban aina sita. Kwanza kuna maisha tunayoishi tukiwa matumboni mwa mama zetu. Hayo ni maisha, na ndio maana hutokezea daktari akasema na mama akasema mtoto hachezi, ameshafariki. Ni kwamba mwanzo alikuwa mzima kule tumboni, kumbe alikuwa anaishi. Anavyokula ajua Mwenyezi Mungu Subhana. Yale ni maisha. Kuna maisha ameshazaliwa huyu sasa anaishi. Haya ni maisha ya pili haya. Kuna maisha ameshakufa, yuko hapa kaburini. Haya ni maisha ya tatu. Kuna maisha amefufuliwa na vurugu za pale. Haya ni maisha ya nne. Alafu kuna maisha ambayo ima yatakuwa ya peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, ima yatakuwa ni ya motoni, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hayo nayo pia ni maisha. Sasa haya maisha yana awamu. Kuna baadhi ya maisha yako nje ya uwezo wako, yale maisha ya tumboni kwa mama, yale yako nje ya uwezo wako. Hata maisha ya kutokea pale mpaka kubaleghe yako nje ya uwezo wako. Lakini maisha haya kwamba sasa ushabaleghe, sasa unaandikiwa dhambi, unapewa thawabu, tayari huu ni wakati wako mzuri wa kutayarisha maisha yako ya baadaye. Ukitayarisha maisha yako ya baadaye, unaambiwa maisha yenyewe uyatayarishe ya kuangalia dunia yako na akhira yako. Maana angalia Mtume alivyotuambia sallallahu alayhi wasallam, wa khudh min sihatika limaradhika, jichukulie wakati wa uzima wako hali itakavyokuwa wakati wa kuugua kwako. Kwa hiyo Muislamu ni yule atakayekamata mafunzo ya Mtume kisha akajenga taswira kwamba hapa nilipo nikiumwa je? Unaambiwa hiki kipindi ni mzima hichi, utengeneze utaratibu ambao ukiumwa ndivyo utakavyotumia wakati sasa ukiwa mzima. Wewe sasa hivi ni mzima, utengeneze utaratibu pindi ukiumwa utatumia nini? Kwa sababu unapewa makadirio kwamba kuumwa ni sehemu ya maisha yako wewe. Kwa hiyo je, ukiumwa utaishije? Kwa sababu ukiumwa huwezi kushughulika, lakini matumbo yanataka kula, dawa zatakiwa, watoto wanasoma, watoto wanakula, familia zinafiwa, harusi zinafanyika, na wewe unaumwa. Mtume kishatupa dawa sallallahu alaihi wasallam, wa khudh min sihatika limaradhika. Lakini pia iko chukua katika uhai wako utakavyotumia baada ya kufa kwako. Kwa tayari Mtume kishatufundisha haya maisha ni maisha yanayohitaji kutafakari, yanayohitaji kupanga, si maisha ya kubahatisha, yasiyo yakawa ni maisha uliostukizwa. Hapana. Hata leo kuna Kiswahili mashuhuri sana cha mtu kafa ghafla, lakini ukiuliza kafa ghafla maana yake ndio nini, hupati maelezo. Kafa ghafla, hakujua kwamba atakufa. Kwani ambaye kafa si ghafla ni nani? Maana wal mautu yati baghta, siku zote mauti yanakuja ghafla, ndio mfumo wake. Mauti yanakuja katika kipindi ambacho mwanadamu hajapangilia utaratibu wa kufa. Kila mwanadamu huwa hapangi utaratibu wake wa kufa. Ara taliba dunya wa in tala umruhu wa nala min ad-dunya sururan wa an'uma kabanin bana bunyanahu fa aqama falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Ndio mwanadamu anavyokuwa. Mtu yoyote anayetafuta dunia asipangilie akhera, hata kama umri wake uwe mrefu namna gani. Ni kama mfano wa mtu aliyejenga nyumba zake nzuri, alipotaka ahamie zikavunjika zote. Siku zote hapa duniani hutopanga mpango halafu eti mauti yakasubiri mpango wako ukamilike. Hakuna kitu hicho. Na siku zote hapa duniani hakuna aliyepanga kisha akasema alhamdulillah, ile mipango yangu niliyoipanga sasa imekamilika kwa 100%. Hakuna kitu hicho. Kwa sababu mwanadamu akipanga kisha akatulia kwa 100%, maana yake atakuwa na istighna, kujitosha. Na kujitosha ni sifa ya Mola wetu. Mwanadamu hana istighna. Kwa hiyo mauti yatakupora ghafla wakati mpango wako hujakaa sawa. Maisha haya ya ndugu zangu ya baada ya kufa yataanza kwanza Kwa kufa kwenyewe. Na Mwenyezi Mungu anatuambia sote tutakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Na wenyewe wanaojua Kiarabu hawapendi sana kusema kullu nafsin dha'iqatul maut, maana yake kila roho itakufa au kila mtu atakufa. Wanapenda sana kutafsiri kila chenye roho kitakufa. Wanapenda kufasiri hivyo kwa sababu wanasema huyu mwanadamu anapulizwa roho, akipulizwa roho anaitumia akiwa tumboni kwa mamake, akizaliwa ile roho anaitumia. Tafsiri ya kufa ni ile roho kuondolewa kwenda kuwekwa mahala pengine, akishazikwa anarejeshewa tena roho yake. Roho hiyo ndio atakaotumia baada ya kufufuliwa, ndio atakaotumia baada ya kufa. Huone kama hii roho haikufa. Kilichofanyika hapa ni kuhamishwa ile roho. Kwa ndio maana wenyewe wanapenda ili utafsiri vizuri, sema kila chenye roho kitakufa. Kwa sisi ambao tuna roho tutakufa, manake roho zetu zitatolewa. Roho ikitolewa, mwili hauna roho, manake ndio kuisha hivyo tena. Fa innaka birruhi la biljasadi insan, hakika wewe umekuwa ni mtu kwa sababu ya roho, si kwa sababu ya mwili. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu atakufa. Na Bwana Mtume akatufundisha sallallahu alayhi wasallam mfumo wa hii dunia, asema yeye Mtume, yeye ni kama msafiri tu ambaye kapumzika chini ya mti, kisha akaamua kuacha mti wa watu akenda zake. Mali wa dunya ma ana illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Tena istadhalla, ametaka, ni istafala hiyo, ametaka kujipumzisha tu chini ya mti, kisha raha wa tarakaha, kisha akenda zake akaacha mti wa watu pale pale. Kufa ndio kuhama sasa kwenda kwenye kuanza maisha yetu ya tatu. Baada ya maisha yetu ya matumboni, baada ya maisha yetu ya uhai wa dunia, tutaanza maisha ya kaburini. Maisha haya ya pale kaburini yana uhakika usio na utata kwa yoyote. Yaani huwezi ukapoteza muda mwingi kumwambia mtu utakufa wewe, ukusanye aya nyingi kumthibitishia kwamba atakufa, ukusanye hadithi nyingi kumthibitishia kwamba atakufa, ni kupoteza muda. Kwa sababu habari ya kwamba yeye atakufa, ima ataiamini kwa mujibu wa hadithi, ima ataiamini kwa mujibu wa aya, ima ataiamini kwa mujibu wa kuona. Ushahidi wa kimazingira utamwambia kwamba ni kweli, kwa sababu kama babu yake yupo, mwambie babu yake wa babu yake yuko wapi, atajua alikufa, Basi na wewe nawe itakuwa hivyo hivyo. Baada ya kufa ni maisha mapya, maisha ambayo kiukweli yanatia huzuni sana. Ni maisha ya upweke, maisha ya ugeni, maisha ya umaskini, umaskini wa mwisho, maisha ambayo taswira yake tuiache kwa Mungu mwenyewe. Ukitaka kuitengenezea akili taswira yake ni ngumu, kwa sababu akili zetu ni pungufu, haziwezi kubeba uhalisia wa maisha ya kaburini. Lakini ni maisha ambayo Muislamu anatakiwa kuyaamini kwa jicho la imani, si kwa jicho hili. Hata leo ukimfukua maiti ukamkuta kaoza, ukamkuta hajaoza, ukamkuta kachakaa hayupo kabisa, bado itikadi ya Kiislamu watakiwa useme hapa huyu imma alikuwa kastarehe, imma alikuwa anaadhibiwa. Mwenyezi Mungu amesimamisha kwanza zoezi hilo ili mimi niliye hai niingie kwenye kipengele cha alladhina yu'minuna bilghaibi, kwa sababu kama nitaona yanayotokea pale itakuwa adhabu ya kaburi na neema za kaburi itakuwa si ghaibu, itakuwa ni hakika, yani mimi nimeona na sio mushahada, vile ni vitu vinaaminiwa kwa jicho la imani. Maisha yale ni ya ugeni sana, ni maisha ya huzuni sana. Mtu mmoja alikuwa akielezea maisha yale, sema shay'ani qata'a anni ladhata dunya, vitu viwili mimi vimenikatia sana utamu wa dunia yangu. Dunia yangu mimi naipenda, naishi uzuri.
Lakini vitu hivi nikifikiria, raha yangu ya dunia inaondoka. Kwanza dhikrul maut, kufikiria sana kufa. Nikikaa nikifikiria kufa, asema raha ya dunia yangu inaondoka. Na pia nikifikiria kusimama mbele za Mwenyezi Mungu, halafu nijieleze eti toka nilipobalehe mpaka nilipokufa, kwa nini ulifanya hiki na hukutakiwa kufanya? Kwa nini hukutenda hiki na ulitakiwa utende? Nikifikiria hivyo, ladha ya dunia kwangu inaondoka. Huyu mwenzetu aliyafikiria sana maisha yale. Ndio maana mwingine aliyoyafikiria asema, walau tasawwara ahlu dari suratahu lam yumsi minhum labibun wa huwa masruru. Lau wanaswawirisha, wanajenga picha, wakaazi wa nyumba hii ya dunia wanajenga picha sura ya hii dunia ilivyo. Lau kama wanajenga taswira ya sura hii dunia ilivyo, mwenye akili timamu wasingelishinda hapa mchana kutwa akawaiti kafurahi mchana wote, kafurahi tu. Huyu ukimwona kafurahi mpaka jua linakuchwa, kwa sababu hajapata muda wa kujenga taswira ya dunia ikoje. Angejenga taswira ya dunia ikoje, asingelishinda kwa furaha. Wewe jenga taswira ndogo tu, muangalie mtoto fulani alivorithi mali ya baba yake na alivyomsahau babake. Allahumma salli ala. Halafu lete picha, mjaalie kwamba mtoto wako wewe pia atakusahau kama hivyo, baada ya kumsomesha, kumlisha, kumvisha, kumpa maji mali mengi, lakini kumbe atansahau namna hii. Kumbe ukifikiri hivyo tu raha inaondoka. Muangalie mume fulani alivolia siku alipofiwa na mkewe, mpaka ikabidi watu watumie nasaha za wazee mbalimbali ili aoe. Angalia baada ya kuoa alivyosahau. Kwa atakiwa mwanamke ajenge picha, Allah, kumbe huweza akansahau huyu eh. Akijenga picha hiyo tu raha inaondoka. Mwangalie mke alivolia wakati alipofiwa na mume, angalia baada ya kuolewa alivyosahau yale. Mwangalie mtu alivyokuwa na bosi wake, angalia baada ya kufa alivyopata bosi mwingine. Mwangalie mtu alivyokuwa na ofisa wake, angalia baada ya kuondoka alivyopata mwingine. Yaani ukipata kusawirisha haya, furaha ile ya dunia inaondoka. Ndio maana Mungu mwenyewe akaisifu, wamal hayatud dunya illa mataul ghurur, haukuwa huu uhai wa dunia huu isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Kwa maisha baada ya kufa kwanza yataanza pale kaburini, na pale kaburini pana maisha yanayohitaji matayarisho makubwa, matayarisho ya msingi, sio matayarisho ya maskhara, matayarisho ya dhati. Ndio maana kuna sauti inayonadi wakati mwanadamu akifukiwa pale. Sauti ile inamuuliza yule mwanadamu wakati anateremshwa, na vituko vingi vya pale kaburini na vurugu nyingi za yule maiti na jeneza lake, vurugu zile zote wale ambao si mukallafun wanazisikia.